Bwana asifiwe sana. Amen. Kwani kila mtu ana jinsi ambavyo ameguswa kwa aina yake, kila mmoja. Na kama tusingeguswa kwa aina moja nyingine, tusingekuwa mahali hapa. Na unapoona kwamba kumekusanyika watu wa aina mbalimbali na watu wenye hulka za nini za tofauti, wamekaa wote kwa pamoja namna hii, sema amina. Hujue huyu mtu aligusa mtu kwa njia moja au ingine. Jina la Bwana libarikiwe. Ningependa kuzungumza juu ya mama mzazi wa Bishop Lubanga na pamoja mjane na watoto na watu wote. Tukubali ya kwamba Johnstone Lubanga baba yetu Bishop amefariki dunia. Mara nyingi kwa desturi za Wabantu na Waafrika, watu wengi kifo kikitokea huwa wanatafuta sababu. Lakini kumbuka kwamba kuna vifo vya kawaida, kuna vifo vya kulazimishwa na kuna vifo vya kujitakia. Lakini mtumishi wa Mungu Johnson amekufa kifo cha kawaida. Na tunamshukuru Mungu ya kwamba amefia katika mikono ya watoto wake. Jina la Bwana libarikiwe. Hiko ni kitu kimoja, ni heshima kubwa sana ambayo Mungu ameitoa. Ninakumbuka watoto, kijana alimpigia simu Jumapili saa 4 asubuhi. Alimpigia simu na mimi nilikuwa natoka kwenye ibada ya kwanza. Baadaye nikaona ile simu nikasikiliza, alafu akaniambia baba kidogo hali yake sio nzuri, amezidiwa. Tukawa na wakati mzuri wa kuongea na watoto na baadaye tukafanya maombi kwa njia ya simu na kujaribu kupeana maelekezo nini tufanye. Ilipofika majira ya saa 6 akaniambia kwamba amepata nafuu, amechangamka, na nikapata nafasi vile vile ya kuongea pamoja naye. Baadaye nikafurahi. Ilipofika kwenye saa 11 kijana akanipigia simu, dokta akaniambia, bwana, tulimpeleka baba kwa ajili ya kuotea jua namna hii, hali imefanya nini? Imebadilika. Dakika 15 baadaye akaniambia baba amelala. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nikajaribu kuangalia connection ya watoto pamoja nami kuweza hivi na hivi. Mzee alikuwa anajua wakati umefika, na ina maana kwamba hata yale mazungumzo niliongea naye alikuwa ananifariji kama mtu mzima. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo naomba tukubali ya kwamba mtumishi wa Mungu amefariki kifo cha nini? Cha kawaida. Mungu amemruhusu awe pamoja nasi katika kipindi kama hiki. Nikizungumza juu ya watoto, ninajua kwamba maumivu yako makali sana, lakini kumbuka kwamba Mungu amewapa upendeleo. Kuna watoto leo wamezaliwa hawawajui wazazi wao, na wengine vile vile walipozaliwa mama yao alifia leba. Wengine hawajui, wakitembea njiani wanajaribu kupima pima, wanapima pima namna hii, yaani wanapima pima, mama yangu anafanana na huyu au akiona mtu amempenda anamgeukia, mara ameumizwa. Vitu kama vinatokea. Lakini unapoona Mungu anaruhusu kumchukua mtu, ingawaje it is very painful, kwa sababu kupita kwenye magumu lazima tupite. Na mtu anamchukua mtu, hebu tu celebrate, tushangilie ule muda ambao tulikuwa pamoja naye. Tutakapoweka hilo, makali na maumivu ya msiba huu yatapungua kidogo. Kwa upande wetu sisi binafsi, nimesikia CPTC na baadhi ya watu, na najua wengi wana ushuhuda, lakini kwa sisi tumepoteza mtu mmoja muhimu sana, kwa maana huyu alikuwa ni kiongozi wetu wa mkoa wa Mwanza, Simiyu pamoja na Shinyanga, ambapo chini yake alikuwa na makanisa 77 anayeongoza. Tukabeba pale mtu ambaye alikuwa anapenda sana familia, anapenda sana watoto wake, anapenda sana. Mara nyingi huwezi ukaelewa uzuri wa mtu mpaka apotee. Lakini ninashukuru Mungu sana kwa ajili ya watoto, kwa jinsi ambavyo wamekuwa karibu sana na baba yao na wakamwona baba yao akipumua pumzi ya mwisho. Hiyo ni heshima, na hatuna budi kucelebrate maisha ya baba yetu japo yanauma. Sitaki kuchukua muda mrefu sana. Kuna siku moja nilikaa na watoto wangu, tulikuwa tumekaa pale tukula chakula kizuri kabisa, alafu tukawa tunakula pembeni kabisa mwa bahari ya India. Wakati tunakula tunafurahia kile chakula, mimi niliwauliza watoto, Kati ya mimi na mama yenu na nyinyi atakayeanza kufa ni nani? Aliinuka mtoto wangu namba 2, namba 3, akasema ushindwe kabisa. Nikamwambia no, no, no. Ninachouliza nauliza kati ya mimi na mama yenu na nyinyi atakayeanza kufa ni nani? Alikasirika sana yule, akasema unatuvurugia ladha ya chakula na nini. Nikamwambia hapana, kifo kipo. Huwezi, kifo nini? Kipo, lakini nataka, I just want to know, kati ya nyinyi na mama yenu nani ataanza kufa? Alafu yuko namba 2 akaniambia, baba usitubeke kichwa kichwa, tupe andiko. Tupe andiko. Naona kama umevamiwa na pepo hivi. Kwa sababu Biblia inasema mauti na uzima viko kwenye uwezo wa nini? Wa ulimi. Ndio akaanza kama shindwe maneno yako tunayakata. Nikamwambia hakuna cha kukata. It is written. Ndipo pale nikafungua Zaburi na kuyaona maneno ya Nabii Suleiman. Nabii Suleiman alizungumza neno moja kali sana. Alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kufikiri. Kwa sababu wakati amekwenda mbele za Mungu kuomba, Mungu akamwambia, Bwana, omba jambo lolote unalotaka. Ningekuwa mimi ningeomba ng'ombe, na ungekuwa wewe pengine ungeomba fedha. Lakini Nabii Suleiman yeye alichoomba, aliomba hekima. Na Mungu akamwambia kwamba umeomba kitu chema, sasa mimi nitakupa na mali pia. Sasa Nabii Suleiman akawa anazungumza. Nitasoma kwa Kisukuma alafu tutatafsiri. Biblia inasema, Nabii Suleiman anasema, teach me, O Lord, about the end of my life. Teach me about the number of days I have left so that I may know how temporary my life is. Anasema, Bwana, unifundishe mwisho wangu na kiasi cha siku zangu ni kiasi gani? Yaani nimebakiza siku ngapi ili nijue jinsi nilivyo nini dhaifu. Hao ndio watu wenye busara. Wanaenda mbele za Mungu, ambia Bwana Mungu nieleze, nijulishe mwisho wangu na siku nilizobakiza mimi ni siku ngapi, ili nijue jinsi nilivyo nini dhaifu. Kwa sababu kuishi miaka mingi sio tija. Katika hiyo miaka ambayo Mungu amekupa kuishi hapa duniani, umefanya nini? Huyo akauliza, unifundishe Bwana, unieleze nimebakia siku ngapi na nitaondoka lini? Nitaondoka lini? Watu wenye busara huwa wanaangalia mbele. Sema amina. Bwana, alafu Nabii Suleiman akaendelea tena kuzungumza katika kile kitabu cha Mhubiri, ile sura ya 6 mstari wa 3. Hebu nisomee pale.
Akizaa watoto 100,
Mtu akizaa watoto 100
akaishi miaka mingi, nazo siku za maisha yake ni nyingi, lakini nafsi yake haikushiba mema.
akaishi miaka mingi na siku za maisha yake ni nyingi, lakini nafsi yake kushiba mema.
Tena ikiwa zaidi ya hayo amekosa maziko, mimi nasema heri mimba iliyoharibika kuliko huyo.
Tena ikiwa zaidi ya hayo amekosa maziko, mimi nasema miaka 80 na siku zake ni nyingi, akawa na watoto mtaa mzima, lakini nafsi yake haikushiba nini? Mema. Alafu zaidi ya yote amekosa maziko, amekosa mazishi. Mungu anasema heri mimba iliyoharibika kuliko mtu huyu. Mimi nachouliza, katika hii miaka yako umeishi hii, umefanya nini? Kuna watu leo wanaishi hapa duniani hawafai kwa wazazi, hawafai kwa serikali na hawafai hata mbele za Mungu. They are worthless. Hawafai mbele za Mungu kwa sababu sio wataua. Sio wataua, sio wataua. Vuta vuta bange tu, piga mke wako bila utaratibu tu, unafanya mama kama furniture, hufai. Biblia inasema ishini na wake zenu kwa nini? Kwa akili. Mtu yoyote mwenye big brain hawezi kupiga mke, anajibu maswali yanayoulizwa. Na bado anasema mwanamke ni kiumbe nini? Dhaifu. Kaa nacho kwa nini? Kwa akili. Wewe unataka kuleta mambo ya ngome, una akili wewe?
Wewe tuheshimiane bwana.
Anasema ishini na wake zenu. Kwa nini? Ukiona mtu yoyote anapiga mke, anapiga mke, ujue uwezo wake wa kufikiri ni mdogo. Wenye uwezo mkubwa wa kufikiri, hata kama ataulizwa maswali magumu na ya kukera na mama, yote atayajibu. Baadaye anaingia mfukoni, anamchapa na hela, mama ananyamaza. Sasa matokeo yake sasa, akili ndogo, mfukoni hakuna hela, utaua, lazima utafungwa wewe, lazima utafungwa. Watu ambao hawafai kabisa, hawafai. Mbona unafurahi sana, unampiga mkeo nini wewe? Yule ni kiumbe dhaifu. Kwa hiyo unakuta mtu hafai mbele za Mungu, hafuati sheria zake. Unamchukua mama kama furniture tu. Halafu unakuta si mtaua na hafai mbele za wazazi kwa sababu hawaheshimu wazazi. Biblia inasema wazi, heshimu baba yako na mama yako ili upate wingi wa nini? Wa siku na miaka ya uheri duniani. Sasa wewe unamdharau mama yako, mzao nani? Alafu ukiwa na mambo yaani nzuri unakimbilia, oh, Bishop Maboya niombee. Maombi yangu yatareinforce ufe, yataweka msisitizo ufe. Kwa sababu sijapewa mandate ya kukuongezea siku kama hauishi vema na wazazi wako. Achana na hizi cheap psychology, hii ujanja ujanja tu wa akili. No, Mungu huwa analiangalia neno lake na kulitimiza. Ndio maana ametoa amri 10 za gani? Na Mungu. Wewe unajua ya kwanza tu, mimi ndimi Bwana Mungu wako, siabudu miungu mingine ila mimi. Okay, lakini usiibe, umeifunika, uiangalie hiyo sema. Alafu usizini, uiangalie. Uiangalie, wewe unajifanya modern man, ni mtu wa kisasa. Yatakushinda mwanangu. Na hili neno anasema usiibe, alafu anasema usizini, ili akaweka msisitizo kwenye uzinzi pale pale mwishoni. Usimpende mke wa jirani yako wala mjakazi wake. Na hayo yote unayafanya mwanangu, umeingia gizani. Ni vitu ambavyo shika amri 10, wewe unachukua mke wa mtu utapona. Na ukiona kitu kimerudiwa mara mbili, ujue Mungu ameweka msisitizo. Ameweka nini? Msisitizo. Ndio maana Nabii Ayubu alisema ya kwamba nimeweka agano na nini? Na macho yangu, ninawezaje kumwangalia msichana? Aliweka agano na macho. Jamaa lilikuwa lina pesa, lakini aliweka agano. Binti hata kupita na miguu ya aina gani, hawezi kumwangalia, ameweka nini? Agano. Sulemani watu wenye akili, wewe umeshindwa kuweka agano, unajifanya una miaka 40, atakushinda mjini hapa. Sema amina. Aliweka nini? Agano. Na nyinyi mnamuelewa Nabii Ayubu alipokuwa tajiri, mpaka watoto wake wanakogea maziwa, aliweka nini? Agano na macho. Aliweka agano na macho. Sio kama mtoto tu. Hilo ni nje ya somo langu. Hebu apatie Ayubu 31 mstari wa kwanza. Aliweka nini? Ukimwona mwanamke mzuri tazama chini. Usiseme huyo ibilisi, ibilisi. Ibilisi ni wewe ambao umeleta mihemko kwenye mwili. Sema amina. Yeye anasema ukimwona mwanamke mzuri tazama wapi? Chini. Hebu soma pale.
Ayubu 31 mstari wa kwanza. Nilifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana?
Umeona ngoma hiyo? Alafu soma wa 10 anapomtetea mke wake.
Mke wangu na asage kwa mwingine, na wengine na wainame juu yake, kwani hilo lingekuwa kosa kuu.
Achia hapo hapo. Anajiamini, mimi nimeweka agano na macho yangu tangu ujana wangu mpaka wakati huu. Sema amina. Sijamharibu binti, sijaangalia msichana yote, haiwezekani mke wangu mwingine ainame juu yake. Tunazo kesi nyingi mpaka unamlekea mke wako wapelelezi. Kwanza jicheki mwenyewe mwanangu, kwa maana mtu mwenye confidence, sema amina. Kuna kitu kinaitwa guilt consciousness. Mioyo yenu isipohukumu, isipotuhukumu, tunao nini? Ujasiri. Maisha yangu masafi ninayoishi, ninao ujasiri wa kumwangalia mke wangu, sema amina, na kumwambia my wife, usifanye 1 2 3. Wewe mwenyewe umechoka, macho yenyewe yameshamelegea kabisa, alafu unataka umlinde mkeo. Watawahi wengine, watawahi, sema watawahi. Hakuna mtu yoyote ambaye ameliishi neno Mungu asimbariki. Hii nakupa dondoo tu.
Kwa sababu wengine hapa mnafungua Biblia wakati wa Christmas na Pasaka. Unaona? Sasa hapa inawezekana Lumbanga ameamua kukueleza kweli leo. Sema amina. Unaweza anasema nimeweka agano macho. Hata Nabii Suleiman hiyo kuweka agano lilimshinda. Mke mzuri tazama wapi? Tazama chini. Lakini hata ukitazama chini ikipita perfume nzito unaweza ukageuka. Umeona baba, unatazama chini inapita perfume. Una my goodness, my goodness. Ndio Yesu akafunga kazi. Sema amina. Maana unaweza ukavutwa na perfume akisema jicho lako kosesha, umeona. Kwa sababu wewe ukiwa huna macho hata akipita Guinness hapa apendeza utabaki umecheka cheka. Yaani hiyo kuonyesha Mungu Yesu hakutaka kucompromise, yani kujadiliana. Anasema bwana jicho lako kosesha nini? No. Nashukuru Mungu alipoingia Nabii Paulo, sema amina. Mwana falsafa wale ajua akajua uking'oa jicho tutakuwa na vipofu wengi sana. Kila mmoja angalie jicho hapo tutapona. Ndio akasema tu haleluya. Kuhusu masuala ya zinaa mwanangu, ufanye nini? Sema amina. Usianze kutukana. Wewe ukiona mwanamke mzuri amekuzidi nguvu, sema tu hai hai hai. Habari nzuri, unapita upande wa pili, unapona. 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 Ndio maana unakuta kuna tofauti kabisa ya mabinti wa vijijini na mabinti wa wapi? Mjini. Kijijini huku ukienda huku kwa wafugaji huku, unaweza ukamkuta binti kabisa ukampiga busu. Anakuja. Umemtemea mate. Sasa hawa walioko mjini hawa, hujampiga busu kanyanyua mdomo, kanyanyua mwenyewe. Kanyanyua mwenyewe. Nataka niwaambie kwamba hizi televisheni zitawamaliza. Sema amina. Ndio maana huko Ulaya kuna magonjwa yamekuja. Hayo magonjwa ni ya ajabu sana. Sema amina. Yanaziba mdomo, anasema uzibe hapa na hapa. Wewe leo ni nini? Mungu anataka mabusu yasiyosajiliwa yasipigwe. Wewe utabakia kusema tu haleluya. Kupumua kwa wewe ngoma yenyewe iko hapa. Ipo hapa tuna Ulaya umeongeza mpaka kwenye macho sasa. Wana yale mashine ndio wanaweka mpaka juu kabisa. Ushangae. Ugonjwa wenyewe unazuiliwa kwa hapa. Mungu ana njia nyingi za kuongea na watu wake. Mimi naamini kwa yote ambaye atakuwa mwaminifu mbele za Mungu, Mungu atakwenda kumbariki. Tuheshimu wazazi wetu. Tuwape nafasi yao. Huna sababu kugombana na mzazi wako. Wewe uko saa 4, baba yako uko saa 11, unagombana naye nini? Dunia hii inajazwa kwa principle. Utabarikiwa mjini, unafanya kazi zako, iwe ni watchman, iwe ni gereji na nini, alafu na shambani unakuwa na nini? Shamba. Alafu anasema ng'ombe wako, kondoo zako, mbuzi zako na kadhalika. Hivyo sasa wewe baada ya kufuga ng'ombe, kondoo nini, unafuga paka. Paka hajaainishwa kwenye baraka. Hajaainishwa. Paka wamejazana tu, kwa nini usiitwe mchawi wewe? Maana Mungu anaangalia, anaangalia, anakuja hapo, anakuja hapo. Umeelewa? Anamwangalia Shegemelo. Shegemelo uko wapi? Niko Msoma. Unafanya gari? Nina vibanda vyangu vya maziwa sana. Nyumbani kwa mama yako nina shamba na kila kitu. Ng'ombe wako wapi? Ah, unajua baraka hiyo imefanya nini? Imeondoka. Mbuzi wako wapi? Hamna. Baraka imefanya nini? Imeondoka. Kuku wako wapi? Hakuna. Yaani wewe ni paka tu. Uwitu kasurvive. Ninaomba wote mlioko mjini Magu, sema amina. Mungu akawabariki kwenye kazi zenu Magu. Alafu mkawe na mashamba vijijini. Alafu unaweka ng'ombe. Ukiwa na ng'ombe, ukiwa na kuku, ukiwa na nini, yani pale ukishaseti vile, alafu angalia Mungu anacheza nini. Achana mambo ya kwenda kwenye ramli, sio unapiga mwelogo. Wewe mtu akuloga una nini wewe? Una nini? Lazima tuangalie vitu ambavyo tumewekewa. Ninaamini tutakapoingia kwenye kilimo, sema amina, tukalima kwa bidii na tukaanza kufuga vitu viwili vitatu vinne, utaona mambo ya ajabu. Najua kuna mwingine anaona kwani wewe una shamba. Njoo uone Bagamoyo ni na nini, sema amina. Njoo uone Bagamoyo ni nini.
Uone Bagamoyo. Mwingine anakuambia bana, wewe unafanya mimi naishi kwa imani tu, kwa imani, kwa imani, kwa imani ipi unayo? Imani si tulionayo imetoka kwenye kifua cha baba yetu Ibrahim. Ibrahim ndiye baba yetu wa nini? Wa imani. Huyo Ibrahim ambaye baba wa imani alikuwa na ng'ombe, alikuwa na mifugo. Kama hiyo kuna mwila katikati hapo. Wewe kuna pepo limekuvamia. Imani ya Ibrahim, imani ya nani? Ya Ibrahim ilikwenda na kilimo, ilikwenda na mashamba, ilikwenda na kila kitu. Mungu akabariki kondoo zake, akabariki ng'ombe zake. Wewe hata kuku huna. Sisi hapa duniani ni wapitaji. Atajenga mtu. Unaambia mtoto wako sisi hapa duniani wapitaji, hata unamuombea wakati umemzuia mtoto sehemu au kwenye sherehe au ng'ambo ya mto. Sasa wewe unaomba tu aolewe na daktari, wakutanie wapi? Msomeshe mwanao, sema amina. Wakakutane sauti, wakakutane Dar es Salaam Muhimbili. Unamwombea mtoto wako aolewe na lawyer, msomeshe. Unataka mtoto wako aolewe na mfanya biashara mkubwa, mwanzishie miradi, wakutanie Dubai. La sivyo mimi nakwambia hapa duniani utaumia. Na ndio maana kuna ugomvi mkubwa sana kati ya mabinti na wanani na wazazi. Binti anakuja, oh baba, nimepata mchumba na nini. Sawa. Lakini kuna swali moja anauliza baba, anafanya kazi gani? Hapo ndipo unapotokea ugomvi kati ya binti na nani? Maana umemchukua ninja tu kwa mbeba beba, ameweka mlegezo chini, apandishe suruali hiyo. Mungu atusaidie. Msiba hapa tukatamshe tu, kila mmoja akaenda kwenye kuwajibika na kazi iweze kufanyika. Mungu alikwisha toa agizo kuanzia bustani ya nini? Ya Eden. Usingoje nyumba msaada, wala ukoo wako usitegemee kukujengea nyumba. Usitegemee. Nyumba ya urithi huwa haidumu. Kwanza Mungu anasema mpaka watoto wa nini? Ina maana pesa nilizotafuta mimi, watoto wangu hawatakiwi kula, wanatakiwa wale wajukuu. Na ndio maana hata marehemu hapa mali zake zote alikuwa anawawaza wanani? Wajukuu. Watoto kwa nini? Hela zinabaki kwa ajili ya wajukuu, kwa sababu kuna mtoto atazaliwa hajulikani kama babake ni Mnyiramba au Makonde. Na huyu mtoto, sema amina, anatakiwa akale kwa wajomba. Ukiona mzazi yoyote anafukuza mjukuu, uelewe kabisa huyo mzazi amefulia, hana hela. Mzazi mwenye mali hawezi akafukuza mjukuu. Na ndio maana baba yetu alikuwa anapenda sana wanani? Wajukuu. Penda sana wajukuu. Wewe mzee msomesha mtoto amefika huko, wengine wamekuwa mpaka daktari, arithi nini kwa Lubanga hapo? Arithi kitu gani? Amina, asante mheshimiwa. Asante mheshimiwa. Tena mheshimiwa ananiambia nilijuaje kama Wasukuma wako hivyo? Sema amina. Hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa ukae na kuvielewa. Mzazi mwema anaweka urithi mpaka watoto wa nini? Wa watoto wake. Usijaribu kwenda kugombea mali. Usijaribu kwenda kugombea nini? Mali. Mtoto anatakiwa achukue akili ya mzazi wake. Mungu atusaidie. Nataka nimalizie. Umefanya nini? Umefanya nini? Unakuta vijana wengine wadogo wadogo tu eti amebalea anataka kuoa. Una nini wewe? Una nini? Usije ukadanganyika. Yaani kijana mdogo. Siku kutuliona.
Tengeneza kazi yako.
Sema tumege.
Tengeneza kazi yako huko nje.
Tengeneza kazi yako huko nje.
Jifanyie kazi yako tayari shambani.
Jifanyie kazi yako tayari shambani.
Ukiisha jenga nyumba yako.
We kuna koma pale. Unaunganisha. Ukiisha.
Nitarudia. Shambani.
Jifanyie kazi yako tayari shambani.
Ukiisha.
Ukiisha.
Jenga nyumba yako.
Jenga nyumba yako. Na hapo hajachagua jinsia. Hapo unakuta binti amekaa tu, anadhani vidole akiviweka virefu ndio atajengewa, utaumia. Kuna mawifi huko mbele. Kuna mawifi huko mbele. Hajataja jinsia. Anasema work hard outside. Hallelujah. Unatengeneza kazi yako, ukishamaliza unajenga nini? Nyumba. You build your own house. Vijana wangapi leo wana ndevu wanalala kwa wazazi wao? Laana ile, laana. Ni laana. Hata kama mama yako anakupenda vipi, ni laana kukaa kwenye nyumba ya mzazi wako. Ndio maana unakuta kesi haziishi. Kesi haziishi. Oh, unajua tena huyu mama mkwe ananyanyasa, huyu mama mzazi hivi na hivi. Mama mzazi unataka umtawale? Kama unakaa kwenye boma lake, lazima uishi kwa sheria yake. Lazima uishi kwa sheria yake. Unataka uhuru wako, kaa peke yako. Unakaa kwenye nyumba ya mama yako, alafu unataka uamke saa 2 mshikane mpaka asubuhi? Haiwezekani. Alafu unasema mama mkwe anipendi, hakupendi. Nikuulize swali, kama mama mkwe anakaa Nyanguge na wewe unakaa wapi? Ni Sungwi. Kuna ugomvi hapo? Unaweka kesi za ajabu sana. Fanya kazi yako huko nje. Ninaomba msiba huu ukalete amani kwa wananzengo, ukalete amani katika Magu yote, na ikasambae kanda yote ya ziwa. Jenga nyumba. Tena Mungu alizungumza kwa herufi kubwa. Nabii Yeremia 29:5. Yaani alinivuruga akili kabisa, na mimi ikabidi nitubu makosa ya kuoa kabla sijajenga, na nikaweka mambo mazuri, kwa sababu I was blind. Mimi sikuwa nimejua neno toka kwenye ulevi huko na nini, nilikuwa sijui, lakini macho yangu yamefunguka. Na sitaki makosa hayo yafanyike upande wa pili. Kujenga nyumba ni muhimu. Kuwa na ndevu haionyeshi wewe ni mwanaume. Mwanaume ni kuwajibika. Kwani hujasikia kuna wanaume huko wamekuwa mashoga? Na wana ndevu wamekuwa nini? Mashoga. Ndevu si tija. Kwani nani amechagua kuzaliwa kuwa mwanaume? Na nani ambaye amemwomba Mungu kuzaliwa kuwa mwanamke? Jinsia ulionayo usijaribu kujisifia hiyo. Ni ule uwajibikaji uliopo. Ndevu ndevu. Kwani mbuzi hana ndevu na anatembea bila gari? Kambale na ndevu. Nazungumza na vijana wote wenye ndevu, mpo? Leo Lumbanga anasema nyoa ndevu hizo, nenda kalime, sema amina. Fanya kazi kwa bidii. Basi niwape mstari wa mwisho alafu tumalizie. Tuna celebrate maisha ya mtumishi wa Mungu Lubanga. Amen. Tunashangilia maisha ya mtumishi wa Mungu. Watoto leo wamekuwa mizigo. Mzigo. Nisomee hilo andiko, maana nikiendelea sana watakata kwenda makaburini. Nisomee hapa.
29 mstari wa 5.
Aha.
Jengeni nyumba mkakae ndani yake, kapandeni bustani mkale matunda yake.
Jengeni nyumba mkakae ndani yake, kapandeni bustani mkale matunda yake. Endelea, endelea.
Oeni wake mkazae wana na binti.
Oeni wake mkazae wana na binti,
Kawaozeni wake wana wenu, mkawaoze waume binti zenu,
kaozeni wake wana wenu. Hapo pananoga. Mkawaoze nini? Waume binti zenu.
waume binti zenu, wazae wana na binti,
Ehe. Ehe.
mkaongezeke huko wala msipungue.
Mbona ngoma hii? Kwanza nasema kajenge nyumba, alafu unakaa ndani, alafu unaingia kwenye bonde la mpunga, unalima, unafanya kazi ya kutosha, alafu unaoa, alafu Mungu anakupa watoto wa kike na nini na wa kiume. Hapo hujamaliza kazi mwanangu, unamuozesha mwanao. Sasa wengi wetu sio Afrika, unaozesha mtoto wa kiume tu. Wengine wanaambia wewe unakaa hapo ovyo, katafutie nao, akatafutie wapi? Akatafutie wapi? Akatafutie wapi? Wa kuonyesha njia ni wewe. Mahusiano yako mazuri baba na jamii, sema amina. Watu watataka kuja kuoa kwako. Watu watataka kuja kuoa kwako. Anasema hivi, mkawaozeshe binti zenu. Kumekuwa na ubaguzi mbaya sana. Yaani watoto wa kike wanadharauliwa tu. Wanaondolewa kwenye ulisi, wanaondolewa kila sehemu. Yaani wamekaa tu kakaa. Leo ukatafuta, akatafute wapi?
Wapi akatafuta? Wewe ukiona una watoto wa kike, make sure mzee uhakikishe unaishi vizuri na watu, unaenda vizuri. Unataka mtoto wako kukutana na lawyer, msomeshe wakakutane wapi chuo kikuu. Unataka kukutana na daktari, msomeshe wakakutane huko. Unataka akutane na fulani fulani huko huko, ndio mambo yanavyokwenda. Sema amina. Ukitaka dereva taxi ni huko huko, sema amina. Ndivyo inavyokwenda. Tumeshindwa kuwa accommodate watoto wetu. Matokeo yake unasema tu hawa watoto wetu malaya malaya, wanazaa bila mpangilio. Si kweli. Sio kila mtoto anayezaliwa amezaliwa kwa ukahaba. Watoto wengine wamezaliwa kwa sababu ya neno asante. Hebu sema neno asante. Jana tesa tesa binti hivi hivi, binti anahangaika apate vitu vya maana na nini, anakutana na mtu tu anamsaidia hiki na hiki na hiki na lift za bodaboda na nini, anasikia amani njiani, anasema nini? Asante. Wengine unakuta ya kwamba pengine mama yake anafanya nini? Mama yake anaumwa, anaenda kwa wajomba, wajomba wanakataa kumpa dawa, anakwenda kwa ndugu wote wamekataa, anakutana na ninja moja amesimama tu, anaambia don't worry baby, anampatia hela na nini, baadaye akirudi anasema nini? Asante. Wengine wanazaliwa kwenye tuition, sema amina. Kijana anamsaidia kusolve mathematics na chemistry na nini, anamsaidia kijana, ana akili sana, binti mpaka anafahamu mtihani, mwisho anasema nini? Asante. Alafu wanaoniudhi ni hao wanaotoa asante kwa dereva bodaboda na daladala. Umaskini ni mbaya sana, lazima tuupige vita umaskini, na umaskini tutaupiga vita kwa kufanya nini? Ninakumbuka mwaka 69 kulikuwa na kauli mbiu moja kubwa sana alitoa baba wa taifa, tunapambana na maadui watatu: maradhi, magonjwa na umaskini. Hiyo ilikuwa kauli mbiu, ilichukua nafasi kubwa sana. Kwani kila Mtanzania alipokaa anajua tunapambana na nini? Na maradhi. Tunapambana na nini? Na umaskini. Mioyo ya watu ilikuwa juu, lakini siku hizi wala tunataka umaskini uondoke kwa njia ya maombi. Hauondoki. Ninakwambia wazi, hauondoki. Na hata ukiangalia sasa Watanzania wanateswa na vitu vingapi? Vitatu. Maradhi hayo utajaza mwenyewe, sema amina. Alafu kuna umaskini. Umaskini dunia nzima, hakuna serikali inayogawa mali. Kazi kubwa ya serikali ni kukusanya kodi, na hata usipolipa watatafuta njia aina yote mpaka utakuja kukatwa kodi ya kutembea manispaa. Wewe unachotakiwa, hakuna serikali inaweka upuzi kwenye hilo, na ni Mungu mwenyewe amesema. Hii nakueleza ili kichwa chako kiume, alafu upate panado yakitokea unasema jina la Bwana libarikiwe. Kitu kinachowatesa Watanzania ni nini? Ni umaskini na uvivu. Uvivu, uvivu. Mtu anasema hivi, napiga roho ya umaskini itoke. Hakuna sema roho ya uvivu. Wasambaa wana usemi mmoja, jirani yako akinyima chumvi usimchukie, amekufundisha kuweka nini. Ninamwomba Mungu huko ulikopanga kodi ipande. Kodi ifanye nini? Ipande. Ninamwomba Mungu huko unapokwenda kula kwa dada yako, dada yako akufukuze, akili yako itafanya nini? Itafunguka. Kuna siku nikimalizia, nina wadogo zangu, basi huyo mmoja hapa anakuja kapu nyumbani eti yani fanya tumeoa mke wangu, tumeoa pamoja. Anakaa sebuleni kwangu kifua wazi. Nikamwambia unakaaje kifua wazi hapa? Nyumbani kwako hapa? Hapa ni discipline. Unahakikisha unakuja vizuri na unakwenda vizuri. Na uniambie unakaa siku ngapi? Ah, hivi hivi na hivi. Kabisa sikiliza, mtaji unakupa ukishamaliza nisikuone. Usivuruge ndoa yangu hapa. Utamfurahia mke, wageni wanakuja rundo zima. Nyama yenyewe kilo 1, wageni 20. Ataongeza maji hapo.
Alafu unasema mama hajui kupika, umeacha kilo ngapi na watu umewacha ngapi? Wewe unaona watu wengi kila mchuzi hivi, unakuta mchuzi unafanya nini? Unaelea namna hii. Maji ya familia imezidi. Hebu kaa jinsi ulivyo, uone kama familia yako haitakuwa heri. Wana wa Mungu, tukafanye kazi. Biblia inasema asiyefanya kazi nini? Asile. Adamu aliwekwa kwenye bustani ya nini? Ya Eden, akaweka matunda, akaweka na kila kitu. Leo hii kuna huu ugonjwa huu wa matatizo ya kwa nini? Ya kupumua. Ni kwa sababu mmekataa kwenda bustani ya Eden kula malimao, kula matunda ya kila. Na hii tulijifunza toka primary. Toka primary tulijifunza aina za vyakula. Kuna vyakula vya kutia nguvu nini? Alafu vingine vya kujenga nini? Alafu vya kulinda nini? Na vya kulinda mwili hatulagi sisi. Tunajua tu ni nyama na ugali tii, magofu mengi, mwili ovyo. Mwili ovyo. Wajanja Adam na Hawa yalikuwa very strong kwa sababu yalikuwa ni mavegetarian. Anachukua limao, anachanganya kila kitu, jamaa anakwenda no malaria nothing. Wewe utaacha kupanda na malaria, utaacha kupanda na limonia kwa ulaji huu. Yaani unachukua ugali na maharage, Mungu tie nguvu, ukishatoka jasho na maji, unaondoka. Unaondoka. Lazima kuwe na cabbage, sema amina. Najua Wasukuma, Wakuria mnapenda sana nyama. Badilisha mfumo. Badilisha mfumo. Na Biblia inasema mazoezi yanafaa sana kwa nini? Kwa mwili. Lakini unakuta mtu hata bibi ameshindwa kukaa peke yake kuruka nini? Peke yake. Mimi si mtoto. Ukiona mtu mzima njiani anatembea hivi, ujue ameambiwa na daktari. Hii mbaya sana hii. Ninaomba wamama muwe mnarukaruka na wajukuu, sema amina. Utapambana na ugonjwa wa kupumua, alafu mnakula na matunda ya kutosha. Ninakueleza kweli kabisa. La sivyo utazima. Utazima. Watu wanakula hiki hiki. Unaona anachukua kidogo nini? Alafu iko moja kali, sema amina. Hata una kifua kinayumba yumba namna hii. Ni blend zile. Unapiga hivi usema, macho yanafunguka moja kwa moja. Alafu kichanganya Mungu utakuwa salama. Hivi vitu vinataka nini? Akili. Anasema mpende Bwana Mungu kwa moyo wako nini? Nguvu zako nini? Na akili. Sasa Watanzania they don't use their brain. Ninaomba Mungu atusaidie. Ila maskini hawatakoma duniani. Nataka ni celebrate, nishangilie maisha ya mtumishi wa Mungu Lubanga leo hii kwa andiko hili. Hili andiko alinieleza nikiwa wapi, tukiwa Kahama pamoja. Tuna makanisa 72. Tukichanganya na huku kwa Bukoba huku tukichanganya, alafu Geita tuna mangapi? 43. Nchi nzima tuna branches 1200. Sisi tunakwenda kama mtu wa chini namna hii, lakini unalipuka. Sema amen. Sio kaskazini, sio wapi. Na kanisa letu lina mabishop 54 ambao wanaifanya kazi yao kwa nguvu, na adui mkubwa tunayemchukia ni uvivu. Ni uvivu. Mzee Lubanga ni miongoni mwa wale watu ambao tulioanza nao kutoka chini. Kanisa letu halina missionary. Halina missionary. Limeanziwa Tanzania na litadumu Tanzania. Sema amina. Na tutaenzi utamaduni wetu na tutasonga mbele. Huyu miongoni mwa waasisi. Tulianza kutoa mali zetu sisi, mali zetu. Lakini leo hii utakuta robo tatu ya wachungaji wana mavia. Mungu anabariki. Bali kazi ya mzee huyu itadumu na mchango wake. Ili andiko nilitaka tu nisome kwa heshima ya mzee, alafu tumalizie Kumbukumbu la Taurati sura ya 15 mstari wa 11. Ndilo andiko la mwisho, sema amena, la kwa ajili ya kumwenzi mzee wetu Johnstone Lubanga. Amen. Na ninapokuwa niko mkoa wa Manyara nikaongea naye, lakini alijaribu kunitia moyo, sema amena, lakini saa 11 akatangulia kwa Bwana.
Kwa maana maskini hawatakoma.
Soma kitabu gani?
Kumbukumbu
Kumbukumbu la Torati. Kwa wale wajui Kiswahili, kwa Kiingereza ni Deuteronomy.
Kwa maana maskini hawatakoma katika nchi milele.
Kwa maana maskini hawatakoma katika nchi milele.
Ndipo ninapokuamuru na kukuambia, mfumbulie kwa kweli mkono wako nduguyo,
Ndipo ninapokuamuru na kuambia, mfungulie kwa kweli mkono wako nduguyo, mhitaji wako, maskini wako katika nchi yako.
muhitaji wako, maskini wako katika nchi yako.
Mungu anasema poor people will never cease in the land. Yaani maskini hata tuombe usiku na mchana, Mungu wa maskini waondoke, hawataondoka. Maskini, umaskini utaondoka si kufanya kazi. Na kwa sisi wengine ambao kidogo Bwana ametuinua kidogo, tuwape ndugu zetu capital. Sio ndugu yako anakuja anakunywa chai tu, anakunywa fry fry, mzigo ule, mpe mtaji na asirudi hapo. Mpe mtaji na asirudi nini? Na asirudi. Kwani wewe ambao umepata opportunity ya nafasi fulani, una ndugu zako ambao hawawezi, watoto wa dada zako hawawezi, wape mtaji ili waende kuondoa umaskini. Wafungulie mashamba ili waende kulima. Kipindi cha nyuma pale Morogoro ilikuwa treni inapita pale. Kila siku nakuta huyu anasema nimeibiwa, mchungaji saidie, nimeibiwa. Sasa ikawa sasa kazi yangu mimi ni kufanya kazi kuwasaidia wanaoibiwa. Mungu akanipa wazo. Kila aliyeibiwa anakuja kwako mchukue. Alafu muonyeshe shamba alime umlipe. Kwa hiyo akija mtu bana, mchungaji sina hela hivi na hivi, naambia usiwe na wasiwasi. Nataka shilingi ngapi? 150,000 tu. Tolea, baada ya wiki mbili nitakupa. Namchukua nampeleka Ifakara. Analima mpunga. Analima siku tatu. Na hakikisha ameifanyia ile kazi, anachukua. Kwa kufanya hivyo, unadhani omba omba alikuja tena? Hawakuja. Nikasema jina la Bwana lifanye nini? Libarikiwe. Ilikuwa shida. Sasa fikiria kama wanakuja watu 10 na ni mwizi wewe. Sasa mimi nilikuwa nawachukua vizuri na bonde langu na mashamba. Akija tusio na wasiwasi, wewe tulia, siku tatu tutapata mzee. Namweka kwenye lori. Alikuwa akija kuna hii minara ya TANESCO hii inayojengwa hii. Moja kilo kimalize mwanangu, iko shughuli. Kuna mmoja kapewa kuchimba tutajafika robo hapa. Mimi usije kwa jina la, na mimi nataka nyinyi nyote muwe hivyo. Amani iwe kwenu. Ishi huyo alikuwa ni mchapa kazi, alikuwa ni mtu na celebrate maisha yake. Kwa ndani kidogo inauma, lakini naona fahari kubwa kwamba mzee huyu amelala kwenye mikono ya watoto wake. Hiyo ni heshima moja kubwa sana. Amelala mikononi mwa nani? Mwa watoto wake. Na sisi tumelala ghafla. Ameongea nao mambo nini? Mengi. Hebu tu celebrate maisha ya mtumishi wa Mungu Lubanga na kufanya msiba huu mwepesi, sema amina. Mtumishi wa Mungu akalale kwa heshima. Tusimame. Kwake kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Baba Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli, mfalme wa amani, nalibariki jina lako Mungu kwa ajili ya maisha ya mtumishi wako Johnstone Lubanga. Tunasema asante. Ulimruhusu awe pamoja nasi katika kipindi hiki na umemchukua. Hatuna budi kusema asante kwa maana unaelewa mbele. Ninaomba faraja ya kipekee ikapata kushuka kwa mama mzazi na ndugu wote, wazazi wote, ikashuke kwa mjane, ikashuke kwa watoto mpaka kwa wajukuu, wakajua kwamba baba yao amemaliza kazi. Maisha ya mtumishi wa Mungu Lubanga, kama kila mmoja angepewa nafasi ya kuweza kuelezea, yote yameonyesha kwamba alikuwa ni mtu mwema kati ya watu. Na ninakushukuru Mungu, hata serikali yetu imeutambua mchango wake, na ndio sababu Mungu, serikali yote iko mahali hapa. Tunasema jina la Bwana libarikiwe. Tunakushukuru hata kwa ajili ya Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wilaya hii na wilaya ya Kilele. Na vile vile tunashukuru Mungu kwa ajili ya majeshi yetu na kamati ya ulinzi na usalama. Na tunashukuru kwa ajili ya kamati ya maridhiano. Tunasema asante. Ninalibariki jina lako Mungu kwa wakuu wote wa madhehebu mbalimbali, madhehebu ya Kiprotestanti, madhehebu ya TEC Roman Catholic na vile vile madhehebu ya Kiislamu. Tunasema asante Mungu kwa jinsi ambavyo umewatumia watoto wako hao kuweza kujumuika hapa kuleta faraja kwa familia hii. Tunaomba Mungu kazidi kuwabariki.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wana Nzengo na kwa yote ambayo aliyofanya kuhakikisha kwamba msiba huu unakuwa amani na baba yetu analala kwa heshima. Tunasema asante. Wakati huu umefika, wakati mtumishi wako anakwenda kulala kwa heshima. Ninaomba faraja ya kipekee ikashuke juu ya familia hii katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tuseme Baba yetu, ufalme wako uje, hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tusamehe wanaokosea, usitutie majaribu, bali utuokoe na kwani wako